ARGENTINA imekuwa nchi ya kwanza ya Amerika ya Kusini kutangaza kulitambua Hamas kama shirika la kigaidi. Tangazo hilo limetolewa Ijumaa hii na ofisi ya rais wa nchi hiyo, Javier Milei. Hamas imetangazwa na serikali ya ARGENTINA kama shirika la kigaidi la kimataifa, taarifa hiyo inasomeka. Zaidi ya hayo, katika miaka ya hivi karibuni uhusiano wake na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran umebainika. Uongozi wake ulipatikana na hatia kwa mashambulizi dhidi ya ubalozi wa Israel huko Buenos Aires na dhidi ya jumuiya ya Israel ya jamii ya ARGENTINA na Baraza Kuu la Mahakama ya Jinai la Cassation mnamo Aprili 11. Mashambulizi haya yaligharimu maisha ya raia zaidi ya 100 wa ARGENTINA. Rais Javier Milei ana dhamira isiyoyumba ya kutambua magaidi kwa kile walicho. Serikali hii imesisitiza mara nyingi imani yake kwamba ARGENTINA inapaswa kujipanga tena na ustaarabu wa Magharibi inayoheshimu haki za mtu binafsi na taasisi zake. Kwa sababu hii, inapaswa kutambuliwa kwamba wale wanaoshambulia maadili haya wanatambuliwa kwa kile walicho, magaidi. Associated Press iliripoti kwamba tangazo rasmi lilifanywa kama ishara ya msaada kwa Israel, huku pia ikieleza kwamba ARGENTINA, ambayo pia ina idadi kubwa zaidi ya Wayahudi waishio Amerika Kusini, imeamuru kuzuiwa kwa mali za kifedha za kikundi cha Wapalestina. Milei aliwasili Israel mapema mwaka huu kuonesha msaada kwa vita vyake dhidi ya Hamas na akasema kuwa atahamisha ubalozi wa ARGENTINA kwenda Jerusalem. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.